Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mtazamaji, na kukaribisha katika makala ya kisa cha familia ya Nyange Bobo na mkewe Pauleta Mrema. Hawa ni walemavu wa miguu. Wawili hawa ni wajasiriamali. Licha ya kuwa na maisha ya furaha katika ndoa yao, lakini safari yao hadi kufikia hapa walipo iligubikwa na mambo mengi ya kukatisha tamaa.
Niko mlemavu, nakwambia mlemavu nimepata nikiwa na miaka 7. Shule nimeanza nikiwa na miaka 12. Mwaka 93. Maana mimi ndio nimechelewa, mdogo wangu ndio ameanza, kwa sababu mimi nikaachwa nyumbani, nikaforce kwenda mwenyewe. Lakini nikasema no sweat, mimi lazima nipate mke.
Anapokuja kuniambia sikupokea kwa haraka kwa sababu niliona ni wale wale wadanganyifu.
Nikamwambia mama, mimi mwenyewe ni mlemavu. Ukizidi kuniongezea hasira naweza kufanya chochote hapa duniani, afu hadi serikali ikaniona sifai.
Wengine walikuwa wanadai kwamba wanajisikia kwamba wenyewe wana miguu, wana viungo kamili, kwa hiyo anarudi mahali anakunyanyasa, anakuwa.
Walipofika mchungaji wangu akasema, akawaagiza wale viongozi wa kanisa, akawaambia kamwambieni asioe mlemavu mwenzake.
Basi nilivyoona hivyo nikaona kuwa mimi sina thamani ya kuolewa tena. Kwanza nilifuta hilo wazo.
Lakini kabla ya kujua undani wa maisha yao, hapa wanasimulia chanzo cha ulemavu walionao.
Mimi ulemavu wangu mimi ulianza nikiwa na umri wa miaka 7. Nimezaliwa nikiwa mzima, nikiwa na miaka 7 nilipatwa na homa la ghafla. Basi likapelekea hadi kuishiwa na nguvu za kimwili, viungo vya miguu vyote ikaishiwa nguvu kabisa, na ikafikia hatua hadi kushindwa kukaa chini. Wakati mimi na miaka 7 kuna wadogo zangu walikuwa wamezaliwa, lakini ikafikia hatua wadogo zangu wakatupwa pembeni, mimi mama akaanza kunikumbatia mimi tena upya. Basi ilipelekea hatua hiyo ya ulemavu, akanipeleka kwa waganga nini kuhangaika ili niweze kutembea, lakini ikashindikana. Ikaenda ikaenda, mwisho mwaka 87 mama yangu akaamua kujiunga na kanisa la Pentekosti ili niweze kuombewa niweze kutembea. Kweli wakaniombea sana, lakini kutembea imeshindikana. Ikaja kutokea afadhali tu ya kuanza kukaa sasa mithilia ya mtoto mchanga ambaye anaanza kutambaa kabisa. Kweli nilianza kutambaa chini huku nikiwa nawekewa vitu vya kunizuia nisiweze kuanguka, kwa sababu kiuno ndio kilikuwa kimepoteza mwelekeo wa kuishi. Sasa mwisho wa siku pale jinsi wakawa wananiombea, wanazidi kunipa mazoezi ya kuanza kutambaa kama mtoto mchanga. Mwisho wa siku ikaja kuwa nguvu nguvu ya kukaa chini, nikaanza kutambaa hapa na pale mpaka ikafikia hatua nikageuka kuwa mlemavu kama jinsi mnavyoniona.
Hiki ndio chanzo cha ulemavu cha Bwana Nyange Bobo. Lakini je, kwa upande wa mkewe Bi Pauleta, yeye ulemavu wake ulitokana na nini?
Asili ya ulemavu wangu, mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, nilikuwa natembea vizuri. Nilipofikisha umri wa miaka 11 nikaugua malaria. Baada ya kuugua malaria makali sana nikaenda kulazwa hospitali. Baadaye nikawa nimechomwa sindano zile za kinini. Sindano nilichomwa nyingi sana za masaa, basi zikawa zimepelekea kuniathiri mishipa, baadaye nikapata ulemavu. Nilipokuja kupata nafuu na kupona tena sikuweza kutembea, nikawa nimeishiwa nguvu miguuni, basi ndio chanzo cha ulemavu wangu.
Mtazamaji, huu ndio mwanzo wa simulizi hii ya maisha ya Bwana na Bibi Nyange Bobo, maisha yenye kupanda na kushuka, maisha yenye simanzi nzito ya kukataliwa. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya wapendanao hawa. Je, walikutana vipi?
Nikarudi nikajificha ndani, nikawa naomba mwenyewe kimya kimya. Naambia Mungu, naomba kesho Alhamisi Nikienda kwenye ukumbi wa mkutano, mwanamke wa kwanza atakaye nisalimia bila kujali jicho lake liko hivi, kujali mlemavu, kujali ana watoto 40, ana watoto wangapi, naomba huyo ndio awe mke wangu.
Ndugu na jamaa walipokeaje mahusiano yao?
Basi akawa amenyamaza, lakini kwa muonekano ukimwangalia kakosa amani. Hakuwa na ile furaha vile nini, lakini basi tu ilibidi akubali, atafanyaje?
Nikamwambia nyie ni watu wa Mungu na ninyi watumishi wa kanisa hili, lakini mna mashaka na Mungu wenu.
Msimulizi wa kisa hiki ni mimi Roda Simba. Usisahau kusubscribe SAVP Online TV na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu tuzipakiapo hewani.